Nilipatanga injury nikiwa high school form 4 ya magoti, left knee.
Aha. Aha. Mhm.
So nikakaa kama 6 months sichezi ball.
Aha.
Nilikuwa coach. So ndo coach Shedu, unajua coach Shedu ndo alinisigningi nikiwa huko.
Shedu Richard.
Richard Shedu. Sasa Shedu ndo akaswitch akakuja Bandari.
Mhm.
Sasa kama Bandari akaniita nipige pige nao mazoezi, akaniangalia kama niko sawa, nikakuta niko sawa.
Pesa inakuwaje? Karibu sana kwenye TikiTaka Show, maskani ambapo tunakupa stori kali kutoka kwa wanaspoti ambao unawakubali au vipi? So kama kawaida mimi naitwa Mike Mzeia na leo tuko maeneo fulani hivi na mshikaji wangu hapa hivi, hata utamjua, atajiintroduce, atakwambia ni nani na utasikia mob kumuhusu. Ni mtu amefanya vitu mob, yani si mzee, ni kijana lakini amefanya vitu mob, yani kulingana na talent wise na career wise, unaelewa. Ni mmoja wa watu ambao naweza sema wamebalance vizuri elimu na talanta. Ni aje bro?
Poa sana.
Jiintroduce hapo hivyo.
Kwa majina naitwa Eddie Bala. Watu wangu wa Mneti kidogo wananifahamu kama Dia Bala.
Eh.
Mi ni footballer, mi ni striker, offensive, na pia kando na football nimefanya course yangu hapo KMTC, nimefanya health records, but najaribu kubalance tu vitu.
Aha. Aha. Yeah.
So far sahii nimelink sana kwa side ya ball, so I think academics yangu bado iko pending, ball ndo sahii inanipush sana.
Mhm. Aha. Bala.
Aha.
Sijui wewe unatoka mtaa gani? Kisumu, Nairobi ama Mombasa? Niambie home ground ni wapi?
Hiyo kitu imechallenge watu wengi cause me basically I think nilizaliwa Nairobi but sikuwahi tembea Nairobi, nikalelewa Coast, alafu kurudi Nyanza ni side za kina mother, so nikaendaga high school Nyanza, sijui shule unajua inaitwa Kanga High School, ni national school.
Aha. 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 Kanga, naijua ehe.
Aha. Ndaga huko national school, alafu campus nikasomea Siaya KMTC.
Mhm.
So wase wengi wananijuanga nasaidia Kisumu na wengi wananijua nasaidia Mombasa.
KMTC, ehe. Aha.
So watu nimegrow nao sana ni watu wa Coast.
Okay. Aha.
Because my childhood friends wangu wengi ni wa Coast.
Okay. Wakosti. Okay.
Ah.
Unajua mimi nikikujua nilikujua before tuongele sana journey yako ya football. Mimi nilikujua ulianzia Kisumu ama ulianzia wapi? Kwa sababu mimi nimekuona mara ya kwanza kama uko Palos.
Oh, Palo sasa hiyo time nilipata kama niko campus nikiwa first year.
Okay. Mhm.
I think walikuja kucheza hiyo side za KMTC.
Aha.
Wasumbua kidogo wakasema nikuje niwasaidie mini league.
Okay.
So hiyo story kaanzia hapo. Sasa nikakuwa na good relationship na wao cause mimi I think nikiwa campus nilikuwa nasoma, nilikuwa campus sana.
Okay. Aha.
So Palos nikija nilikuwa nakuja kama Thursday, Friday, weekend nacheza game.
Okay. Aha.
So walinipermit cause campus pale nasoma iko karibu na pale Palos iko.
Aha. Siaya na Kisumu ni distance eh.
Ah, ni distance. Na logistics hiyo time Palos haikuwa na mambo ya logistics bado.
Mhm. Mhm. Okay.
So alikuwa anapatia kitu kama 3 days na train na team, alafu nakuja na wajoin game ya weekend napiga narudi.
Aha.
So kama attachment kidogo na I think attachment nilichukuanga Kisumu kama 3 months hivi ndo niende niweze kupush push kidogo nikiwa nao.
Okay. Aha. Aha.
So hiyo ilikuwa bit easier.
Okay. Oh, attachment ulikuja Kisumu.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa Kisumu gani? Kisumu wapi?
Ilikuwa Kisumu, inaitwaje hiyo hospitali? Kuna kuanga na general na hii provincial, so nilikuwa hii provincial hospital.
Mhm. Okay. Bala, na journey yako ya ball imeanzia wapi? Mimi nimekujulia Palos. Sijui labda before Palos imekuwaje?
Mi ball kidogo nimeanzia Coast, mtaa inaitwa Freetown.
Mhm.
Tuko na timu yetu moja deadly sana hapo inaitwa Freetown.
Aha. Wewe ni boy wa Freetown.
Na mimi ni wa Freetown hapo. Ukipita tu Kisauni, si watu wa Kisauni hapo.
Mhm.
Kusikianga oh Kisauni Nyali Nyali si ndo sisi sasa.
Mhm.
So hapo nilikuwa na club yangu ilikuwa na under hivi under 14.
Mhm. Aha.
Mi I think ball imeanza kucheza kama niko na seme 10 years hivi.
Mhm.
Hapo. So nikagrow nikagrow.
Okay.
So kitu imenipush kiball sana ni high school.
Mhm. Okay.
High school place nilikuwa nasoma tulikuwa tuna neighbor Sony.
Aha. Yeah. Yeah.
Na ukineighbor Sony, although shule yetu haikuwa ya ball, Tulikuwa na challenge kubwa sana cause shule yetu tuseme ni academics tu.
Mhm. Mhm.
So balls ni siku kama tatu in a week ama roughly ukiongeza na weekend inaweza kuwa kama nne. But so tukiwa hapo, so nilikuwa ina engage. So nilikuwa napata mtu kama Coach Baraza, Coach Salim Babu, alikuwa anakuja na tutrain. Kulikuwa na mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Diko Bure. Anapenda ball sana.
Yeah.
Mpaka sasa hivi jamaa anapenda ball. Huyo ndo I think kwa ball naweza ita huyo ndo budangu, huyo ndo father figure kwa mambo ya ball.
Aha.
Ndo alinitransform kiball nini nikatoka.
Aha.
So tukiwa kama form 4, form 3 hapo tulisign Sony kama ma youth.
Oh, umechezea Sony pia?
Yeah, tulicheza kama Sony Youth, tukapandishwa senior.
Kwa ile ligi ya under 19 ama?
Sasa shida ni ile shule yetu za moment ya kutoka. Kama classes ziko na mwezi toka. So tulikuwa na challenges. Lakini high school kiball tulikuwa na team fiti.
Aha.
I think tumebeba ma Coca-Cola hizo, hiyo region ya Migori yote, tukasurprise watu wengi wanashindwa, "Ai, shule ya wasomi ni aje?
Aha.
Wale wanaweza cheza pia ball." Tulikuwa na marivals wetu kama kina Kodero Bara nini. Hawakuwa wanaamini kwa sababu wajua wame nani shule yao kwa au ni mafootballer sijui nini.
Yeah, naelewa. Yeah.
Si ndio kusikia tunaweza ball unaweza shtuka.
'Cause nyinyi sana mmekuwa more into education and stuff. Hiyo naweza kuonelewa. So hapo after hapo ukitoka Sony direct Palos.
Ah ah.
Aha.
Nikitoka hapo nilipatanga injury nikiwa high school form 4 ya magoti, left knee.
Aha. Aha.
So nikakaa kama 6 months sichezi ball.
Aha.
Nilikuwa coach. So ndo coach Shedu, unajua coach Shedu ndo alinisigningi nikiwa huko.
Shedu, Richard.
Richard Shedu. Sasa Shedu ndo akaswitch akakuja Bandari. Sasa kama Bandari akaniita nipige pige nao mazoezi, akaniangalia kama niko sawa, nikakuta niko sawa.
Aha.
Bandari hapo kidogo wakanituma on loan timu inaitwa Coast United.
Okay. Oh, ulikuwa ulisign Bandari hapo immediately after form 4.
Sasa immediately for the first year.
Okay.
Aha.
Aha.
Nikaenda Coast United. Hiyo time ilikuwa ni nationwide. Sasa ikiwa nationwide ndo hapo sasa journey yangu ya ball ndo nikasema ati sasa kadi imetolewa tunacheza ligi, ndo sasa ikaanziaga hapo before anything else.
Okay. Oh. Aha.
So hiyo Coast United nikichezanga hiyo season ya kwanza hivi, calling letter yangu ya campus ikakam.
Aha. Aha. Oh, season ya kwanza.
Calling letter ikakam.
Ehe.
Na unajua hizi familia zetu. Amoja mimi sasa kitabu kwanza.
Kitabu kwanza.
Mwanza aliambia hiyo story ya ball nataka kusikia. Hiyo ni kelele nampigi masomo kwanza.
Nampigia.
Sasa venye calling letter ilikam, mimi tena kupanga panga vitu zangu, mambo ya Coast sahau, mambo ya ball sahau.
Aha.
Kaenda hadi Siaya. So Siaya nikaanza kusoma hivi, kusoma kusoma. Ball kidogo hivi huko haikuwa ati ni active huko. Wasa huko ball kidogo kulikuwa na timu moja inaitwa Siaya Rangers.
Aha.
Hiyo timu ni ya watu wanawake. Wase wa bank, ma businessmen nini.
Okay. Aha.
So kuingia tizi wanaingia tizi kitu 5:30.
Oh, yeah.
So unaweza imagine mtu kama mimi naona watu wanaingia tizi 5:30 nashindwa ai.
5:30 ni 1 hour, 6:30 tena wameshatoka. Ehe.
Sasa mimi nikija ground sioni watu, mimi nikauanga. So ball hata ikuwa kwa akili. So kwanza kwa hizi ma intercampus nini nini ndo nikaanza kurudi ball kidogo, ndo nikagundua hiyo kuna hiyo timu yao inaitwa Siaya Rangers wana training hiyo masaa.
Aha.
Wakasema niwasaidie pia. Sasa ndio kuwasaidia ndo Palos walika mingi.
Aha. Oh, ndio sasa ukajoin Palo.
Palos nikawafanyia kazi, wakasema ai, huyu jamani wa huku kweli.
Aha.
Ndo kan request ni aje brother? Kama uko na time tuko na mini league hivi na hivi kuja utusaidie.
Aha. Eh.
So nikaendaga Palos mini league.
Okay.
Kwenda Palos mini league kidogo nikawasaidia nini, wakapanda mini league. Wakaingia Div 1. So kuingia Div 1 wakaniambia ah, juu hapa na hapa si mbali vile, naweza kurequest pia utusaidie.
Okay.
Ah, nikasema si mbaya.
Aha.
Alafu time Palos tulikuwa na A team.
Aha.
Team ilikuwa imejaa, tulikuwa na kina Miguna, kina Bena, kina Ochi.
Nakumbuka mlikuwa mko fiti sana.
So tulikuwa na momentum fulani, kila mtu anapika, anapika, anapika. Tukacheza hiyo ligi. I think tuli lose game moja ya Vihiga season mzima.
Season mzima? Aha.
Tuli lose game ya Vihiga. Ndo Palos sasa tukaipandisha NSL.
Aha. NSL. Eh.
So kupandisha Palos NSL, timu za Premier zikakam calling. Ndio time niliendaga Chemo, kina Miguna wakaenda Western Stima.
Oh, ulienda Chemelil, ulitoka ehe.
Aha.
Aha.
Hapo. So nikiwa Chemo pia same same issue ika arise.
Aha.
Campus na ball.
Ah, tena ukiwa Chemelil.
Si nikiwa Chemelil. Sasa unaona pale shida inaniua, inafaa nikuwe shule, inafaa nikuwe wapi? Kwa klabu.
Zoezi pia.
Sasa haiwezi fanyika. Sasa nikakuwa na balance, najaribu kubalance tena, nikatafuta placement, nikatoka Kisumu nikachukua placement ya Nandi Hills. Sasa Nandi Hills ilikuwa karibu na Chemo.
Okay.
So nilikuwa napiga mazoezi nikiingia OC hapo Nandi Hills.
Okay.
Kidogo kidogo.
Sasa hapo nikuulize, ulikuwa una train saa ngapi? Unaingia job saa ngapi?
Like Chemo mazoezi ni asubuhi. Na tukitrain kuanzia kama saa 1 morning, by saa 3 hivi tizi imeisha.
Okay.
So mimi nikiingia job kwa naingia kitu saa 4, saa 5 hapo na nasukuma hadi 6. Cause mostly pia inadependigi.
Okay.
So mtu kama ako na night shift hivi, na change na yeye. Nampigia night, anapiga day, unaona?
Oh.
So ni communicate tu na colleagues venye mna coordinate.
Okay, okay. Aha. Okay. Okay.
Ilikuwa tu hivyo simple.
Aha.
So after hiyo pia Chemo kidogo, Chemo pia nilipatanga dislocation.
Oh. Aha.
Nimekuwa na series ya injuries kidogo zimenisumbua.
Na hiyo ni one of the things ningezataka tuongee kwa sababu umekuwa na challenge sana na injuries. Because after Chemos ndio ulienda Thika United.
Na nikaenda Thika.
Pia pale
After Chemo nilipiga 6 months, nikarudi Thika.
Okay.
Sasa nikarudi Palo sasa.
Oh, karudi Palos.
So kurudi Palos nikapiga season nyingine mzima tukiwa NSL. Ndo ikakuwa sasa nimekaribia kumaliza kozi yangu, nikamaliza. So season nyingine kuanza ndo hiyo deal ya Thika ika come through. So nika shift mpaka Thika.
Okay.
So ndo kupiga piga Thika season ya kwanza, season ya pili ndo kucheza na ile game tulicheza na Gor, nikapatanga za
Ile game yenye ilikuwa game mlichapa Gor 1-0. Ni ile game yenye ilikuwa Gor wachape ibebe ligi.
haikuwa hiyo.
Eh, iko hiyo?
Hayo ni ya kitambo bana.
Ah, hapo huko nini?
Hiyo sikuwa Thika. Thika nilikuwa hii time ya kina Mtinda.
Ehe.
Nilikuwa na kina Mtinda, kina Suma.
Oh, ya juzi. Oh. Ehe, ehe, ehe.
Hiyo ndio time tumekuwa Thika. So tulicheza na Gor Machakos. Hapo nikapatanga dislocation. Tena ball nikaachana nao kabisa. Cause
Ukakaa nje for how long?
2 years hivi, 2 years, 3 years.
Aha.
Cause doc
3 years.
aliniambia like either nifanyiwe surgery ama nichukue time ni rest ni heal.
Eh. Aha. Aha.
So surgery ni kuheal ni 6 months, tena recovery yake 3 months, it's almost a year.
Aha. Okay.
Na pia kurest aliniambia ni a year.
Okay.
So ndio time nikachukua break kwa kila kitu, nika drop cost, nikaanza kutrain kwa beach nini, gym, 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 ice therapy, ice therapy mpaka nikarudi fit. Ndio time kurudi fit ndio Thika ikaendaga relegation.
Okay. Oh, eh. Ah, basi ni juzi, nimeelewa.
Aha, Thika ikaenda relegation. So Thika kwenda relegation, ndo nikajoin Kisumu All Stars. Kujoin Kisumu All Stars hiyo season ndo tukapandisha team Premier League.
Eh.
Tena mguu ikaanza kunisumbua tena.
Injury karudi.
Alikuwa ni growing, nilikuwa na chronic growing tu.
Aha.
Inanisumbua, nikitaka kucheza hivi haiwezi, imelock.
Aha. Yeah.
So timu ikipanda pia ndio ile time sijui timu ikipandaga tena wanakwambiaga, oh, sijui tunataka kusign watu wa nani, sijui nani nani nini, sijui nini nini.
Eh, wanasaidia team nini? Ehe.
Nikamwambia ni sawa, niambia tie bana, kama unaona mimi siwezi wasaidia, mimi ni sawa, mimi nita rest. Nyi say nini?
Aha.
So toka hiyo time nilikuwa tu nimetulia, nimehold. So kulikuwa na mjomba wangu fulani hapa kuna shughuli ya Saracen hapa, kuna kampuni ya media inaitwa Saracen, iko hapa side za Westlands hapo.
Aha. Aha.
So akani engage, so nikakuwa kwa wera kidogo, wera kidogo, wera kidogo. So hiyo time kidogo akili yangu ilipotea kwa ball.
Aha.
Alafu COVID ikakuja. Sasa COVID kukam ikaribu kila kitu.
Aha.
Sasa hapo si ndo tena uko juu ya mawe, ball haichezwi, kazi hakuna, kafi pia ndio hii.
Ehe.
So na nilikuwa tu mtaa mtaa kidogo, niko na kina Mayaka nini. Ndo Chea akaniambiaga, "Eh, Bala ni aje? Hii akili yako mingi ya ball yote, hii talent yako yote, unataka kuiachilia hivyo?" Nikamwambia, "Chea, mimi hata ball haiko kwa akili yangu." Akaniambia, "Hapana. Wewe bado ni mdogo, nafaa usaidie saidie timu ya mtaa."
Ya mtaa.
Nikamwambia, si mimi kila siku na supporting team. Akaniambia, "Hapana, sitaki ukuwe fan tu.
Aha.
Nataka pia ukuje ucheze."
Okay.
Nikamwambia, "Chea, mimi siwezi cheza Div 2."
Aha.
Hiyo ndio sema nilimpiga naye. Akaniambia, "Ah, fanya hivi to make deal. Timu ikienda Div 1 unaingia."
Okay.
Nikamwambia sawa, timu basi ikienda Div 1 nitacheza. So ilikuwa ni kama verbal agreement. Na mimi si mtu wa kurudi nyuma na maneno yangu. So fortunate enough, Gogo ikapanda Div 1.
Ehe.
Chea akanikuta akaniambia alafu.
Ehe.
Nasema na Yes, niko unfit. Akaniambia utakuwa fit huko ndani. Wewe anza mazoezi. Sasa ndo hapo nikaanza mazoezi kidogo, kina Mayaka, kina Mandela wakanipeleka peleka marodi nini. Nikarudi kwa shape nini. Nika join team. Ndio hiyo time kina Coach Kaka wakakam. Coach Kaka kidogo akaona potential nini, akasema nataka nikurevive urudi kwa ile status ulikuwa. So tukanawaka na yeye hapo kidogo one month, second month hivi. Unfortunately Coach Kaka akatoka. I will back take over, tukasukuma na yeye kazi. Then unfortunately tena pia ni akafanya nini?
Akatoka.
Akatoka. Opondo akakam the same same, tukasukuma na yeye mpaka tukamaliza meli.